Mwalimu na wanafunzi, karibuni katika somo la Identifying Colors. Leo tutajifunza namna ya kuzitambua rangi za msingi kwa English. Rangi hizo ni red, blue, green na yellow. Pia tutatambua rangi black na white. Mwalimu, utakuwa umesoma mwongozo wa mwalimu na umeandaa somo hili. Wewe na wanafunzi wako mtakuwa mmeandaa zana zenye rangi mbalimbali kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Pia ni muhimu kama mtakuwa mmejifunza msamiati wa somo hili. Mwalimu na wanafunzi, katika somo hili mtaangalia matukio mbalimbali na kisha mtakamilisha mazoezi. Mtaweza kurudisha mkanda nyuma na kuangalia tukio lolote pale inapobidi. Jiandae kuangalia tukio la kwanza linalowahusu Salma, Zamzam na Daudi. Baadaye utatuambia rangi ulizoziona. Angalia kwa makini.
Good morning.
Morning.
Please show me white blouses and black skirt.
Oh, yeah. Follow me. Yeah, this is the white blouse and the black skirt.
And yeah.
Okay, black skirt, black skirt, black skirt. Oh, this one. This is the black skirt.
Thank you.
These are nice. Do you have black shoes and white socks?
Yeah, I have black shoes. Which I think this size is good for you. Oh, and the white socks. Yeah, okay. This one I think is good.
I would like black trousers and a white shirt.
Okay. Black trousers, black trousers, black trousers. Yeah. And then white shirt.
White shirt.
Oh, white shirt. Oh. This is the white shirt. Is that all?
Yes.
Okay. Follow me. Okay. Two white blouse and one white shirt is 6,000 shillings. And two black skirt is 4,000 shillings. One pair of trouser. One pair of trousers also it is 3,000 shillings. And three pair of black shoes is 15,000 shillings. And three pair of white socks Is 3,000 shillings. Totally 28,000 shillings.
Okay, this is your money.
Okay. Thank you. Oh, yeah. Karibuni tena. Yeah. Welcome again. Yeah. Enjoy your new school camp. Bye.
Tuangalie tena video hii kwa lugha ya Kiingereza na mimi nitakutafsirieni kwa lugha ya Kiswahili.
Good morning.
Habari za asubuhi.
Please show me white blouses and black skirt.
Tafadhali nionyeshe shati jeupe na sketi nyeusi.
Oh yeah. Follow me.
Thank you.
These are nice. Do you have black shoes and white socks?
Hizi ni nzuri. Je, una viatu vyeusi na soksi nyeupe?
Yeah, I love black shoes.
Ndiyo.
I would like black trousers and a white shirt.
Napenda suruali nyeusi na shati jeupe.
Okay. Two white blouse and one white shirt is 6,000 shillings.
Shati tatu nyeupe ni shilingi 6,000.
And two black skirt is 4,000 shillings.
Sketi mbili nyeusi shilingi 4,000.
One pair of trouser. One pair of trousers also it is 3,000 shillings.
Suruali moja nyeusi ni shilingi 3,000.
And three pair of black shoes is 15,000 shillings.
Pea tatu za viatu vyeusi ni shilingi 15,000.
And three pair of white socks is 3,000 shillings.
Pea tatu za soksi nyeupe ni shilingi 3,000.
Okay. Thank you.
Asante.
Yeah. Karibuni tena. Yeah. Welcome again. Yeah. Enjoy your new school camp.
Furahia muhula mpya wa skuli.
Bye.
Kwa heri. Wanafunzi, ni rangi gani mbili za vitu mmeziona katika tukio hili? Ni dhahir tumeona rangi nyeusi na nyeupe. Black, white. Suruali na viatu vina rangi nyeusi. Shati na soksi vina rangi nyeupe. Vizuri. Hebu tujifunze kutaja rangi hizi. Tutayavunja-vunja maneno katika sehemu na kuyatamka na kisha kuunganisha ili kuunda neno zima. Wanafunzi, rudieni kutamka sauti B baada ya mimi. Sasa chunguza jinsi ya kutamka sauti B. Mwalimu, onesha herufi B katika luninga. Kisha wasaidie wanafunzi wafanye mazoezi ya kuitamka sauti na kuiandika herufi hiyo. Wanaweza kuandika herufi hiyo Katika madaftari yao au hewani kwa kutumia vidole. Sasa simamisha video, kamilisheni zoezi. Wanafunzi, rudieni kutamka sauti la baada ya mimi. Sasa chunguza jinsi ya kutamka sauti la. Mwalimu, onesha herufi la katika luninga. Kisha wasaidie wanafunzi wafanye mazoezi ya kuitamka sauti na kuiandika herufi hiyo. Wanaweza kuandika herufi hiyo katika madaftari yao au hewani kwa kutumia vidole. Sasa simamisha video, kamilisheni zoezi. Wanafunzi, rudieni kutamka sauti k baada ya mimi kusema. Sasa chunguza jinsi ya kuitamka sauti ya herufi k. Mwalimu, onesha herufi k katika luninga. Kisha wasaidie wanafunzi wafanye mazoezi ya kutamka sauti na kuandika herufi hizo. Sasa simamisha video, kamilisheni zoezi. Wanafunzi, rudieni kutamka neno black baada ya mimi. Chunguza jinsi tunavyotamka neno zima black. Mwalimu na wanafunzi, sasa mtatamka sauti za sehemu zinazounda neno white. Je, tunatumia njia ile ile? Simamisheni video, kamilisheni zoezi. Wanafunzi, angalia mfano huu.
I would like black trousers and a white shirt.
Okay. Black trousers. Black trousers.
Trousers.
Suruali hizi zina rangi gani?
The trousers are black.
Wanafunzi, je, mmesikia jibu la Zamzam? Suruali nyeusi. Sasa mtataja rangi za vitu vingine. Mwalimu, tafadhali kawaongoze wanafunzi kutamka kwa usahihi. Hebu sasa tuanze. Wanafunzi, onyesha shati na uniambie lina rangi gani?
Yeah.
Shirt.
Shati.
The shirt is white.
Nyeupe. Shati ni nyeupe. Sasa simamisha video, kamilisheni zoezi. Wanafunzi, je, viatu vina rangi gani?
I think this size is good for you.
Shoes. The shoes are black.
Nyeusi. Viatu ni vyeusi. Sasa simamisha video, kamilisheni zoezi. Wanafunzi, onesha soksi na mniambie zina rangi gani?
This one, I think is good.
Socks. The socks Are white.
Nyeupe. Soksi ni nyeupe. Sasa simamisha video, kamilisheni zoezi. Wanafunzi, sasa mtafanya mazoezi zaidi ya kutambua rangi za vitu mlivyo navyo. Mwalimu, wasaidie wanafunzi kukaa katika vikundi. Pia hakikisha kila kikundi kina vitu vyenye rangi nyeusi na nyeupe, black na white. Kwanza, wanafunzi watapanga vitu katika kundi lenye aidha rangi nyeusi au nyeupe, black au white. Pili, wanafunzi watataja rangi za kila fungu. Unaweza kuwaonesha wanafunzi zoezi fupi la mfano kabla ya kufanya zoezi hilo. Muda wa kukamilisha zoezi ni dakika 4. Simamisha video, kamilisheni zoezi. Wanafunzi, mmefanya mazoezi mengi kwa kutumia maneno black na white. Sasa tutafanya mazoezi kwa kutumia rangi nyingine mbili za msingi. Sasa angalia tukio la pili. Baadaye mtatambua aina za rangi mlizoziona.
Good morning.
Good morning.
I would like to buy a kilo of ripe red tomatoes and a pile of red chilies.
Here is your kilo of ripe red tomatoes and a pile of red chilies.
They look nice and fresh. Can I get some fresh green cucumbers and raw green mangoes?
Here, fresh green cucumbers and green mangoes.
Wow! You both bought red and green food items.
This is your money.
Goodbye, children.
Thank you.
Thank you.
Goodbye.
Goodbye.
Tuangalie tena video hii kwa lugha ya Kiingereza na mimi nitakutafsirieni kwa lugha ya Kiswahili.
Good morning.
Habari za asubuhi.
I would like to buy a kilo of ripe red tomatoes and a pile of red chilies.
Nataka kununua kilo 1 ya tungule nyekundu zilizoiva.
Here is your kilo of ripe red tomatoes and a pile of red chilies.
Hii hapa ni kilo yako moja ya tungule nyekundu zilizoiva.
They look nice and fresh.
Umepata tungule nzuri.
Can I get some fresh green cucumbers and raw green mangoes?
Je, naweza kupata matango na maembe mabichi mazuri ya rangi ya kijani?
Here, fresh green cucumbers and green mangoes.
Haya ni matango mazuri na maembe ya kijani unayoyataka.
Wow! You both bought red and green food items.
Wow! Nyinyi nyote mmenunua vyakula vizuri vyenye rangi nyekundu na kijani.
Goodbye, children.
Kwaherini watoto.
Thank you. Goodbye.
Asante. Kwaheri. Wanafunzi, je, ni rangi gani mbili za vitu mmeziona katika tukio la pili? Ni dhahir mmeona rangi nyekundu na kijani. Red, green. Rangi hizo ni miongoni mwa rangi za msingi. Kikapu na mfuko vina rangi nyekundu, red. Majani na embe vina rangi ya kijani, green. Mwalimu na wanafunzi, hebu turudie tena kufanya kama awali na kisha tusome kila sehemu ya neno hilo kwa wakati mmoja. Tutaanza na neno nyekundu, red. Wanafunzi, rudieni kutamka sauti r baada ya mimi. Sasa chunguza jinsi ya kutamka sauti r. Mwalimu, onesha herufi r katika luninga. Kisha wasaidie wanafunzi wafanye mazoezi ya kutamka sauti na kuandika herufi hiyo. Wanaweza kuandika herufi hiyo katika madaftari yao au hewani kwa kutumia vidole. Sasa simamisha video, kamilisheni zoezi. Wanafunzi, rudieni kutamka sauti e baada ya mimi. Sasa chunguza jinsi ya kutamka sauti e. Mwalimu, onesha herufi e katika luninga. Kisha wasaidie wanafunzi kufanya mazoezi ya kutamka sauti na kuandika herufi hiyo. Sasa simamisha video, kamilisheni zoezi. Wanafunzi, rudieni kutamka sauti D baada ya mimi. Sasa chunguza jinsi ya kutamka sauti D. Mwalimu, onesha herufi D katika luninga. Kisha wasaidie wanafunzi kufanya mazoezi ya kutamka sauti na kuandika herufi hiyo. Sasa simamisha video, kamilisheni zoezi. Wanafunzi, rudieni kutamka sauti red baada ya mimi. Chunguza jinsi ya kutamka neno zima red. Mwalimu na wanafunzi, sasa mtatamka sauti za sehemu zinazounda neno green. Je, tutatumia njia ile ile? Sasa simamisha video, kamilisheni zoezi. Wanafunzi, Waangalieni Salma, Zamzam na Daudi. Watawaonyesha vitu, mtataja rangi ya kila kitu mtakachoonyeshwa.
Tomato.
Tungule. Mwalimu, muulize mwanafunzi mmoja au wawili kutaja rangi za tungule.
Red. The tomato is red.
Nyekundu. Tungule ni nyekundu. Je, wanafunzi mmesikia jibu hilo? Nyekundu. Red. Zamzam anasema rangi nyekundu. Red. Sasa mtatambua rangi ya kitu kitakachofuata. Mwalimu, tafadhali waongoze wanafunzi kujibu kwa kutumia matamshi sahihi.
Mango.
Embe. Simamisha video, tambua rangi.
Green. The mango is green.
Kijani. Embe ni ya kijani. Simamisha video, tambua rangi.
Apple.
Apple. Simamisha video, tambua rangi.
Red. The apple is red.
Apple lina rangi nyekundu. Simamisha video, tambua rangi.
Spinach.
Mchicha. Simamisha video, tambua rangi.
Green. The spinach is green.
Kijani. Mchicha una rangi ya kijani. Simamisha video, tambua rangi.
Plant.
Mmea. Simamisha video, tambua rangi.
Green. The plant is green.
Kijani. Mmea una rangi ya kijani. Simamisha video, tambua rangi. Wanafunzi, sasa mtafanya mazoezi zaidi ya kutambua rangi za vitu mlivyoviona. Mtafanya zoezi hili katika vikundi. Mwalimu, hakikisha kila kikundi kina vitu vyenye rangi nyekundu na kijani. Kwanza, wanafunzi watapanga vitu katika kundi lenye aidha rangi nyekundu au kijani, red au green. Pili, wanafunzi watataja rangi za kila kifungu. Muda wa kukamilisha zoezi hili ni dakika 4. Sasa simamisha video, kamilisheni zoezi. Wanafunzi, mmefanya mazoezi mengi ya maneno kuhusu rangi nyekundu na kijani, red na green. Pia rangi nyeusi na nyeupe, black na white. Sasa Tutajifunza rangi nyingine. Hizi nazo ni rangi za msingi. Hebu tuangalie tukio la tatu.
Banana, ndizi.
Funny how we always see color in the nature. Look at those bananas, they are yellow.
Banana, ndizi.
You are right. Just look ahead. Do you see yellow in the sunset?
Yes. Also, the sky is blue.
Also, the sea is blue.
Tuangalie tena video hii kwa lugha ya Kiingereza na mimi nitakutafsirieni kwa lugha ya Kiswahili.
Banana, ndizi.
Funny how we always see color in the nature. Look at those bananas, they are yellow.
Tunafurahi sana kuona rangi kila wakati katika asili yake. Tizameni ndizi zile zina rangi ya manjano.
You are right. Just look ahead. Do you see yellow in the sunset?
Upo sahihi. Angalia mbele. Je, unaona rangi ya manjano jua linapozama?
Yes. Also, the sky is blue.
Ndiyo, pia kuna kuwepo anga la buluu nyuma yake.
Also, the sea is blue.
Bahari pia ina rangi ya buluu. Wanafunzi, je, rangi gani mbili za vitu mmeziona katika tukio la tatu? Ni dhahir mliona rangi ya manjano na buluu. Yellow na blue. Hizi nazo ni rangi za msingi. Kofia na sahani vina rangi ya manjano. Kalamu na daftari vina rangi ya buluu. Blue. Mwalimu na wanafunzi, sasa mtataja na kuandika sehemu ya neno manjano. Yellow. Mwalimu, wasaidie wanafunzi kwa kutumia mbinu uliyotumia awali. Sasa simamisha video, kamilisheni zoezi. Mwalimu na wanafunzi, sasa mtataja na kuandika sehemu ya neno buluu. Blue. Mwalimu, wasaidie wanafunzi kwa kutumia mbinu uliyotumia awali. Sasa simamisha video, kamilisheni zoezi. Wanafunzi, waangalieni Salma, Zamzam na Daudi. Wataonyesha vitu. Nanyi mtataja rangi za vitu hivyo. Hebu sasa tuanze.
Banana.
Ndizi. Mwalimu, mwite mwanafunzi mmoja au wawili wataje rangi ya ndizi. Sasa simamisha video, kamilisheni zoezi.
Yellow. The banana is yellow.
Manjano. Ndizi zina rangi ya manjano.
Scarf.
Kitambaa. Sasa simamisha video, kamilisheni zoezi.
The scarf is yellow.
Manjano. Kitambaa kina rangi ya manjano.
Sky.
Anga. Sasa simamisha video, kamilisheni zoezi.
Blue. The sky is blue.
Buluu. Anga ina rangi ya buluu.
Sea.
Bahari. Sasa simamisha video, kamilisheni zoezi.
Blue. The sea is blue.
Buluu. Bahari ina rangi ya buluu. Wanafunzi, sasa mtafanya mazoezi zaidi ya kutaja rangi za vitu mlivyo navyo. Mwalimu, waongoze wanafunzi kujipanga katika vikundi. Hakikisha kila kikundi kina vitu vyenye rangi ya manjano na buluu. Yellow na blue. Kwanza, wanafunzi watapanga vitu kwa kuzingatia rangi, aidha ya manjano au buluu. Yellow au blue. Pili, watataja rangi ya kila kitu katika fungu. Muda wa kukamilisha zoezi ni dakika 4. Sasa simamisha video, kamilisheni zoezi. Mwalimu na wanafunzi, sikilizeni wimbo mzuri unaoimbwa na watoto. Mtajiunga nao katika sehemu ya pili. Baada ya wimbo kuisha, mnaweza kurudisha mkanda wa video na kuimba tena.
Black and white, black and white, the scarf is black, pepper is white. Black and white, black and white, the scarf is black, pepper is white. Red and green, green and red, the shirt is red, leaves are green. Red and green, green and red, the shirt is red, leaves are green. Yellow and blue, yellow and blue, bananas are yellow, the sky is blue.
Wanafunzi, mnaweza kuimba wimbo huu tena. Kwanza, hebu tujikumbushe kufanya zoezi la kutaja rangi katika vikundi. Mtapokuwa mnakwenda nyumbani, andikeni vitu vyenye rangi za msingi mtakavyoviona. Pia kwa vitu vyenye rangi nyeusi na nyeupe, black na white. Vizuri sana wanafunzi. Endeleeni na mazoezi ya kutumia rangi za msingi. Mwalimu, tafadhali rejea mwongozo wa mwalimu kuhusu ufuatiliaji wa mazoezi ya wanafunzi yanayoimarisha ujifunzaji. Kwaherini, tutaonana kipindi kijacho.